Bana, mambo ni vipi?
Mambo ni poa.
Jitambulishe mwenyewe majina yako na kufahamu kama nani?
Majina mimi naitwa Musa Kushoka aka Lusito, shabiki lialia wa wananchi.
Shabiki lialia wa Mwananchi.
Ndio.
Eh bana, watani zako hao wana game Jumapili tarehe 25, game ya finali, game ya kisasi. Wewe unaionaje hii game?
Hii game mimi naona iliishia pale pale kwenye manispaa ya Berkane.
Game ya kwanza yani ilishaisha.
Game ya kwanza tayari ishaisha. Hapa watarukaruka tu, lakini Mwarabu yule alivyokamilika vile, ile sio level yao, waliwaonea kuwapangia timu mchekea mchekea mpaka akafika hatua ile.
Lakini ukiangalia Simba tangu alikotoka hatua zote amepita hatua kwa hatua akishinda kila kitu.
Ile ilikuwa saizi yao, lakini kipimo sahihi cha juzi mwenyewe umeona dakika takriban ya 10 na kitu hawakuona mpira, 15 za mpira hawakuona mpira.
Unasemaje? Berkane 15 za mwanzo wote.
Hamna cha Elie Mpanzu, hamna cha nani, alitaka kufurukuta kidogo huyu rasta wao Kibudii, lakini hakuonekana.
Kibu D
Madogo kama akina Hamza unaona kabisa wanaanguka chini mpaka wanaomba sabu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kipimo chao kilikuwa ni juzi na ubora wa timu ndio umeonesha ushindi wa juzi.
kwamba Berkane na Simba ni level mbili tofauti.
Tofauti.
Lakini ukiangalia katika viwango vya CAF Simba yuko juu ya Berkane. Hii inamaanisha hiyo ni kwenye makaratasi.
Hiyo ni kwenye makaratasi. Mwanzoni alikuwa yuko vizuri. Kwenye makaratasi kweli Simba yuko vizuri, lakini kwa sasa Simba bado anajitafuta. Mimi naweza nikasema kilichombeba ni brand na ukubwa wa timu, lakini kwa maana ya mchezo wenyewe halisi, wewe mwenyewe uliona vijana walihema siku ile, walikimbizwa kweli kweli.
Walihema sana.
Kwa hiyo sisi tunaona mchezo umeisha kwa experience tuliyokuwa nayo na uzoefu tunao wa ushabiki wetu wa mpira hapa nchini.
Kwa hiyo unaona kabisa ni hapa hatuna cha kwetu, yani kombe linakuja na linaondoka tena.
Kombe linakuja tu kusalimia ardhi ya Tanzania, baadaye linaenda manispaa ya Berkane. Mechi kwa ujumla imeisha, wakubwa wanasema hiyo ndo imeisha, hamna cha kuongea tena. Wao wenyewe wanaona hapo, mashabiki wa Simba wanajikuna. Game ishawaishia pale manispaa ya Berkane.
Kama mshabiki wa Yanga najua unaweza kuwashauri wafanye nini, hata kama wewe unaona kabisa mechi imeshaisha, lakini unaweza kuwashauri wafanye nini, makosa ambayo ya mwanzo yalitokea wapi na wapi, wasahihishe nini?
Mi naweza kusema wawe makini. Cha kwanza wawe makini, nikiongea kama shabiki wawe makini, wasifunguke sana, lakini pia kwenye ile game watumie maarifa mengi, nguvu, kasi kuwawahi dakika 15 za mwanzo, kwa sababu Mwarabu anakuja kutafuta kwa haribu kisaikolojia kwa goli moja au kuja kutafuta suluhu. Yeye anamtaji tayari wa goli mbili, hajaruhusu goli kwao. Akiruhusu goli kwao tayari ni athari, kwa sababu CAF anahesabu goli la ugenini. Kwa hiyo mimi nasema wakaze, wasiruhusu goli, wawe makini, halafu wasiwaruhusu Waarabu watawale mpira katikati paka pembeni. Unamuona mshambuliaji wao pembeni yule wanamuita nani? Yule aliyotangulia kuleta madhara namuita nani? Hazi. Yule nimemsahau kidogo.
Lakini hatari.
Aliingia na mpira pembeni akiwachenga mabeki wao, akaenda akavunja ile ngome ya Simba, akapiga mpira goalkeeper akatema, akapiga mpira akaja kanani. Haya, goli la kwanza umeona kabisa kasi aliyoingia nayo kaenda kusababisha madhara ya kusababisha kona.
Kuona
Baadaye jamaa unaona walipokuwa wazuri kwenye kona, wanaruka vichwa vya misumari wanamaliza.
kichwa mpira
Kwa hiyo nasema wawe makini dakika zote 90 wakitaka ushindi, na wawawai watumie nguvu, waforce kwenye defense yao line, wafunge magoli mapema, kwa sababu ukiangalia siku ile walikuwa hawapati nafasi za on target, wenzao wamepata nafasi karibia tatu za mwanzo, mbili wakiwa wamezitumia on target na wameweza kuweka magoli mawili. Kwa hiyo ni umakini tu dakika zote 90. Asipokuwa makini ndio hivyo, game inaweza ikawa lemea zaidi.
game ishaisha na inaisha mazima.
Game ishaisha kwa sisi tunajua pia game ishaisha. Kwa hiyo wafurukute tu kwenda kujaribu kutafuta ushindi, lakini kwa maana ya kutafuta ubingwa wasahau bado.
Bana, asante kwa muda wako.
Asante, tukutane kwenye ligi kuu ya NBC na Mwananchi anaongoza tayari kwa pointi 1. Kwa hiyo wasipokuwa makini na ile dabi tunaitaka, tujaikimbia. Tunataka kwanza wavurugwe huko wanakotoka.
Lakini mmesema nyie hamchezi kabisa. Hii kweli?
Ile tunazungumza tu, lakini kwa maana ya mpira halisi wanajua, lakini siku ile mbona walitukimbia?
Yaani Bana, shukrani sana.
Haya, asante sana.
Bana, huyo ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, lakini amejaribu kuzungumzia mchezo huu ambao utachezwa tarehe 25. Bana, sina la ziada. Mimi ni Flavian Isaac FLIC Flack Davita Mtela, mpaka wakati mwingine.